Oh wananchi,
Mazingira tuyatunze,
oh wananchi,
lishe bora tuzingatie.
Oh wananchi,
Mazingira tuyatunze.
Mawaziri wa mazingira kutoka mataifa takriban 50 wamekutanika tarehe 3 Oktoba 2022 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kikao cha utangulizi wa mkutano wa kilele cha COP27 utakaofanyika nchini Misri mwezi ujao, ambapo mataifa tajiri yanatazamiwa kuwekewa shinikizo kuongeza matumizi ili kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Mazungumzo hayo yamefanyika mjini Kinshasa nchini Kongo, sio rasmi lakini ni ya majadiliano juu ya kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kutoa ufadhili kwa mataifa yaliyoharibiwa tayari na ongezeko la joto la dunia na matukio mabaya ya hali ya hewa. Jeshi la Magereza ikiwa ni taasisi ya serikali ambayo nayo kwa namna moja au nyingine haiwezi kukwepa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Jeshi limekuwa na mikakati kabambe ili kuhakikisha mazingira yanatunzwa. Ni katika muktadha huo, kaimu kamishna wa huduma za urekebu, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Salum Omari amewasihi wakuu wa magereza mikoa kusimamia kwa ukamilifu upandaji miti katika maeneo wanayoyaongoza. Sakapu Omari aliyasema hayo tarehe 30 Septemba mwaka 2022 katika mkutano mkuu wa kwanza wa mwaka 2022 wa mkuu wa jeshi aliofanya na wakuu wa magereza mikoa na maafisa waandamizi wa makao makuu katika eneo la Msalato jijini Dodoma.
Mazingira, sijaona mtu ambaye ametaja mazingira hapa, upandaji wa miti. Na sisi tunatambua kwamba magereza sisi ndio watumiaji wa nishati kuni. Ni aibu sana hivi leo hata hatuna mashamba ya miti migumu hardwood. Tuwe na maono ya kupanda miti kwa ajili ya miaka 50 60 ijayo. Na afande, nafikiri Afande Kamishna General, nitakuomba sana sana hili tuliwekeze, na uwekezaji katika miti hauhitaji rasilimali kubwa kama tunavyofikiria. Kuna misofti, kuna hardwood, kisha chimba shimo lako, unapanda mti, unachotakiwa kufuatilia ni moto na mifugo, umemaliza. Kuna taasisi za umma TFS, katika majarida mbalimbali, katika redio wanatangaza kufadhili kama taasisi ya kwetu. Nendeni, nendeni kule, tutapata msaada mkubwa. Na afande Kamishna Jenerali mojawapo ambayo unaweza ukaacha legacy, tukipanda miti. Nyinyi mliokuwepo wakati tunaingia Ukonga, kulikuwa na mikaratusi ina sijui kipenyo chake nafikiri labda zaidi ya sentimita 90. Tulikuwa na mitiki inakubali. Je, kipindi hicho wazee walioanza kulikuwa tuna mashamba zaidi ya milioni 5, 6, tungekuwa tunazungumza billions of money. Kwa hiyo tunawaomba sana hilo mkalisimamie kwa nguvu zote.
Kimsingi, mabadiliko ya tabia nchi ni kaa la moto katika sayari ya dunia, kwani athari zake zimeanza kuonekana waziwazi, ikiwemo ukame unaopelekea upungufu wa chakula na kusababisha ongezeko la umaskini katika jamii. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Oh wananchi,
Mazingira tuyatunze,
oh wananchi,
lishe bora tuzingatie.
Oh wananchi,
Mazingira tuyatunze,
oh wananchi,
lishe bora tuzingatie.
Time, time, oh, watu nakata miti bure. Tuna cry, I, oh, leo wala kesho hatujali. Yapo mengi ambayo bado hamjaona, mabaya kuyahusu uteketezaji ya miti. Ya kupasa ukikata moja, ndugu yangu, upande mbili. Kama umekata mbili, oh, upande tatu. We time, time, oh, watu nakata miti bure. Tuna cry, I, oh, leo wala kesho hatujali. Yapo mengi ambayo bado hamjaona, mabaya kuyahusu uteketezaji ya miti. Ya kupasa ukikata moja,